Karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili tuendelee kupeana more updates. Rais wa Marekani Donald Trump amewaonya Wamarekani kujiandaa kwa idadi ya kutisha sana ya vifo kutokana na virusi vya korona katika siku chache zijazo. Trump amesema Marekani inaingia katika kipindi ambacho idadi ya vifo itapanda kwa kasi. Hata hivyo, rais huyo amesema Marekani haiwezi kuendelea kusitisha shughuli zake milele, akiongeza kuwa itafika wakati ambao maamuzi magumu yatafanywa. Wakati visa vya maambukizi ya COVID-19 nchini Marekani vikithibitishwa kupindukia hadi 300,000, kukiwa na zaidi ya vifo 8,300, kuna habari za kutia moyo nchini Italia na Uhispania ambako idadi imeanza kupungua. Sasa kuna visa milioni 1.17 vya maambukizi vilivyothibitishwa kote duniani na kumekuwa na vifo 63,437 tangu mlipuko wa virusi hivyo ulipoanza nchini China mwaka jana. Habari kutoka DW. Rais wa Marekani Donald Trump amewaonya Wamarekani kujiandaa kwa idadi kubwa ya kutisha ya vifo kutokana na virusi vya korona katika siku chache zijazo. Trump amesema Marekani inaingia katika kipindi ambacho idadi ya vifo itapanda kwa kasi. Hata hivyo, rais huyo amesema Marekani haiwezi kuendelea kusitisha shughuli zake milele, akiongeza kuwa itafikia wakati ambao maamuzi magumu yatafanywa. Wakati visa vya maambukizi ya COVID-19 nchini Marekani vikithibitishwa kupindukia hadi 300,000, kukiwa na zaidi ya vifo 8,300, kuna habari za kutia moyo nchini Italia na Uhispania ambako idadi imeanza kupungua. Sasa kuna visa milioni 1.17 vya maambukizi vilivyothibitishwa kote duniani na kumekuwa na vifo 63,437 tangu mlipuko huo wa virusi hivyo ulipoanza nchini China mwaka jana. Ni habari kutoka DW. Karibu na asante kwa kuendelea kuwa nasi kupitia YouTube chaneli yetu.